السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله والحمد دائما لله. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعماه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي الثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد يا رب حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. نشهد أنك الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن سيدنا وعظيمنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن سيد الإنس والجان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا في كل آن. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، وحسبنا الله ونعم الوكيل، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إخوة الإيمان والإسلام، يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu zangu wapenzi katika imani, wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia kufaulu kwa mwanadamu katika maisha yake ya hapa duniani na kesho akhira kumeambatana na taqwa Allah. Ndiyo sifa kubwa waliojipamba nayo mitume alayhi salatu wassalam, bal ndiyo sababu kubwa iliyopelekea masahaba za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam wakafaulu katika maisha yao ya duniani na ya kesho akhira. Na hawakufaulu waliofaulu kabla yetu sisi na mpaka wa leo, isipokuwa walijipamba na sifa ya taqwa Allah. Na hawakufeli waliofeli kabla yetu sisi na mpaka wa leo, isipokuwa walikosa kujipamba na taqwa Allah. Taqwa Allah ndiyo msingi wa kufaulu wa mwanadamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametoa wasia katika Qur'an kuwahusia waliotutangulia na sisi ambao kwamba tuko katika zama hizi. Yani wanazuoni wasema taqwa Allah huwa wasiyatu Rabb, ndio wasia wa Mola lilawwalina wal akhirin, kwa wa mwanzo na wa mwisho. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema walaqad wasaina alladhina min qablikum wa iyaya anittaqullah. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewahusia wale waliotutangulia kabla yetu sisi na sisi kutuhusia jambo gani? Kujenga takwa Allahi katika vifua vyetu. Mwanadamu aweza kuwa yuaishi na yuwaona kwamba yeye yuko katika falah, katika kufaulu, lakini kiuhakika ikiwa hakujipamba na sifa ya takwa Allah, basi huwa hakuitwi kufaulu, bali kule kwaitwa kufeli. Kwa sababu wanazuoni walipokuja kuifasiri takwa Allah walituelezea ya kuwa ni imtithal awamirillahi tabaraka wa taala wajtinabu nawahihi, ni kutekeleza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na makatazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani unapojikuta watekeleza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakatazika na makatazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi jijue kwamba wewe umo miongoni mwa wale almuttaqin, wale wacha Mungu ambao kwamba hawafanyi jambo walilokatazwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na hutekeleza mambo walioamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman wal-Islam, ni wajibu wa kila Muislamu an yahfadha islamihi wa taqwiyatihi, kuhifadhi Uislamu wake na takwa yake, kwa sababu kutolinda Uislamu wetu na kutolinda takwa yetu humpelekea mwanadamu akafa pasikuwa yeye ni Muislamu. Yani ukafa katika hali ambayo kwamba si ya Uislamu. Kivipi mtu atakufa ilhali yeye amepiga shahada kisha afe pasina kuwa yeye ni Muislamu? Naam, kwa kukosa takwa ndiyo kutakupelekea wewe kufanya matendo ambayo yatasababisha kuuvunda Uislamu wako. Kwa kukosa takwa ndio watu wamekuwa wamshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kukosa takwa ndio watu wamekuwa wakatana, damu za Kiislamu za mwagika. Kwa kukosekanwa takwa ndio machafu yote ambayo kwamba yamegonga vichwa vya wanadamu yafanyika. Ndipo wanazuoni wakaona ya kuwa mtu akikosa takwa katika maisha yake huenda ikawa ni sababu ya kufa bila ya kuwa yeye ni Muislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha suala la takwa, halikuletwa kuwa ni khiari kwa yoyote ambaye kwamba atataka kujipamba na takwa ajipambe, na asokataki akae tu hivyo hivyo abaki na Uislamu. La, bali ni amri kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi ummati Muhammad. Aya nyingi sana zimekuja kusisitiza takwa Allah, sawa iwe ni mwanzo, sawa iwe ni mwisho, na mambo yote ambayo kwamba tumetengenezewa katika ibada kutukurubisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na maasi yote ambayo kwamba tumekatazwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala tusiyakurubie, yote yatujenga sisi katika kujipamba na sifa ya takwa Allah. Leo kwa kukosa takwa, ikhwatal iman, ndio hali imefikia hapa ambapo kwamba tumefikia. Kila mmoja ataka kufaulu, hakuna ambaye kwamba apiga hesabu za kufeli. Sawa iwe katika kazi, sawa iwe katika maisha ya kinyumbani, yani maisha ya ndoa, sawa iwe katika kimasomo, sawa iwe katika nyanja yoyote, lakini kila mmoja anayefanya jambo lake atarajia kufaulu ndani yake. Na tumesahau ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameambatanisha kufaulu kwa mwanadamu kuko katika taqwa Allah. Yani hauwezi kufaulu katika maisha ya duniani na ya kesho akhera mpaka uwe umejenga taqwa Allah. Na wangafaulu waliofaulu Ama wakafaulu wanaofaulu bila ya kuwa na takwa Allah, huko hakuitwi kufaulu bali kwaitwa kufeli. Ni wangapi na wangapi waliokuwa wamefaulu mpaka wakaona ile daraja ya kufaulu kwao waweza kudai uungu. Yani mtu amefaulu katika maisha ya duniani kwenye nyanja zote mpaka ajihisi mimi naweza kudai uungu. Kina Firaun, kina Qarun, kina Haman, wote hawa kimaono ya kidunia walikuwa wamefaulu, lakini mwisho wao ilikuwa ni maangamivu, na mpaka leo wakitajwa mpaka tuseme alaihimul laana. Huku kote kumesababishwa na kukosekana takwa Allah, ambao kwamba ndio msingi wa mwanadamu kwenye maisha yake. Sasa kila mmoja apigania kufaulu na sote tumefeli. Cha kushangaza, sote twapigania kufaulu na sote tumefeli katika maisha ya duniani na ya kesho akhera. Katika sifa za Uislamu takriban zote tuko kando nazo, yani la ilaha ulai wala ilaha ulai, hatuko huku, hatuko huku. Kwenye Uislamu hatuko, na kwenye ushetani hatuko, kwa sababu ya kukosa takwa Allah. Umekosekanwa umoja aliyouzungumza Mola Subhanahu wa Ta'ala na aliyokuja kuueleza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Imekuwa twaitukulia dini kana ya kuwa ni mila hii, yani tumezaliwa sisi tukiinuka tumeona wazee wetu Waislamu watoka waenda msikitini kwa siku mara tano, washika kitabu cha Qur'ani mara nyingine wasoma. Yani ni kitu ni fani tu, ni kitu cha kitamaduni tu, tumezaliwa nacho, basi hatuna budi nacho. Lakini hatujaridhia katika nafsi zetu kuridhia kutekeleza maamrisho ya Mola, haki ya kuyatekeleza, na kuepukana na makatazo ya Mola, haki ya kuepukana. Hatujaridhia, hatujasimamisha misingi aliyoisimamisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, bali tumeivunda tena waziwazi bila ya kujali. Yani ikiwa ni masala ya kumkhalifu Mola Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, twayafanya wazi wazi mpaka yani ukitaka kuzungumza waambiwa bwana usiingilie mambo hayo bwana, watakiani wawate wenyewe si shauri zao. Yani munkari wowote ukifanyika, munkari wa aina yoyote ukifanyika, lau utaitisha watu tuzungumzeni, jamanini, huu umma waenda kuangamia, huu umma waelekea katika shimo baya, basi waambie wawate bwana, watakiani, si ni shauri zao. Tumesahau ya kuwa kila mmoja ni mtunga wa mwenzake. Tumesahau ya kuwa wewe utakwenda kuulizwa juu ya mwenzako. Tumesahau kwamba jukumu la Muislamu mwenzako liko kwako. Tumesahau kuwa kuharibika kwa mwenzako ndiko kuharibika kwako. Katika Riyadhus Salihina kuna kisa kimoja tumeelezewa pale kizuri sana chenye mafunzo ya hali ya juu. Mfano wa watu wawili kujenga nyumba, mmoja yuko juu, mmoja yuko chini. Walioko chini hawapati maji mpaka wapande juu, kwa sababu chini hawana vyombo vya kuwekea. Wao sasa wakitaka maji mpaka waende juu. Ati wale wa chini kwa kutaka urahisi, kwa kutaka mambo simple, wakaona bora sisi tutoboe tu huko chini tutapata maji, ambapo kutoboa chini ni maangamivu ya watu wa chini na watu wa juu. Ambapo watu wa juu lao wangetoa maji kuwapatia watu wa chini, maangamivu yasingepatikanwa. Sasa ndio mfano wetu sisi tulivyojisahau tunapoona wenzetu wametoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hufanyakana kwamba si jukumu lako, ukafumba masikio yako, ukafumba na mato yako na mdomo wako ukautia zipu, ukanyamaza kimya. Ni maangamivu yatakaokuja kwa wale ambao kwamba watekeleza munkar na wale ambao kwamba watizama munkar, kwa sababu watu wamekosa sifa ya taqwallahi katika maisha yao. Ndipo tukafikia ikawa sasa nkutizamana tu, tumesahau Ya kuwa sisi huu ubora tulionao, tuna ubora sisi ummati Muhammad, tumesifiwa katika Qur'an kwamba sisi ndio umma bora kutoka wakati wa Nabii Allahi Adam mpaka kufika kwa Sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Hakuna umma bora zaidi yetu sisi. Kitu gani kimetufanya tuwe umma bora? Kwa sababu sisi twakatazana, twaamrishana mazuri na twakatazana mabaya, kinyume na Banu Israil. Wale walikuwa wakisikia, baada ya kusikia kuamrishana mazuri na mabaya, walikuwa wakisemaje? Sami'na wa asaina, tumesikia bwana, lakini tutaendelea kuasi vile vile sisi kama kawaida yetu. Sasa sisi tupimeni picha zetu, tumekuwa kama wao? Hatujawa? Darasa tunazosomewa, mashekhe tofauti tofauti tunaoletewa, tena kwa fakhri na sheshegi. Ndio maana twasema tumefanya ni mila na biashara, tutakuwa tutatangaziana hasa, mara hii bwana nimekuletea mufti bwana, mara hii nimekuletea doktor Ramadhani, mara hii utasikia raha tu. Yani tumekuwa tufanya madarasa ni raha, sio kuedheka. Utasikia vitu shekh, mtu yuongea mpaka usimama na vidole vya mbele. Kisha baada ya hapo faida yake na natija yake ni ipi? Yatakikana tukisikia tuseme sami'na wa ata'na, tumesikia na tutatii haya ambayo kwamba tumeyasikia. Ramadhani mzima sisi tumepokea darsa za kutujenga mustakbali wetu na mahusiano yetu kati yetu sisi na Mola wetu. Hivi sasa ndio wakati wa kutengeneza mahusiano yetu na Mola wetu. Lakini tutaweza vipi bila ya kuwa na takwa Allah? Yani hayuko Mola Subhanahu wa Ta'ala mbele yetu. Kitu chochote tunachokifanya twafanya kwa ajili ya maslahi yetu na dunia yetu. Radhina bilhayati dunya, tumeridhia, tumetosheka, tumetulia kabisa katika maisha ya dunia. Tumesahau ya kuwa kuna kutengenezwa akhira, na ndio maana tukatanguliza aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad. Nafsi yako yafaa kutizama, iulize nafsi yako, kaa chemba peke yako wewe na nafsi yako tu, zungumza na nafsi yako, kitu gani sisi tumeandaa ya kesho? Lakini sasa hatuwezi kukaa chemba na nafsi zetu, hatuwezi kuelewa haya mpaka tuwe na takwa Allah, tujenge ile takwa Allah ya kisawasawa aliyoizungumza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliashiria kidole chake kitukufu katika kifua chake kuthibitisha kwamba takwa hahuna iko hapa ndani, haiangaliwi nyuso zetu wala kuangaliwa mavazi yetu wala kuangaliwa nasaba zetu, bali Mola Subhanahu wa Ta'ala atizama wapi? Nyoyo zetu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin Allaha yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Mwenyezi Mungu angalia nyoyo, na ndiyo takwa ilipo, na ndipo Sayyidina Ali alayhi salam alipoielezea takwa akasema arba'at ashya, ni mambo mane. Mtu ni lazima ajipambe na mambo manne ndiyo huyo aitwe taqi. Alkhawf min aljalil, uwe na takwa Allah ya kisawasawa, umche Mola wako haki ya kumcha kwa lolote ambalo kwamba utalifanya, ujue kwamba ikiwa wewe humuoni yeye wakuona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lolote utakalolifanya utambue kwamba kuna malaika wawili wawakilishi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambao hakuna jambo lolote linalowapita. Ukifanya la khairi laandikwa, ukifanya la shari laandikwa. Siku hiyo ndiyo siku utakapopigwa na mshangao. Mali hadha alkitab, kikoje kitabu hichi? La yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha, hakikutupa jambo kubwa wala dogo, kila kitu kimehifadhiwa hapo. Hivi sasa wafanya mambo kiujanja, watu hawakuone, Wajivesha ngozi ya kondoo, kumbe wewe ni mbwa mwitu. Siku hiyo ni tubila sarair, siri zote zitafunguliwa Sheikh, habari zote zako zitawekwa paruanja, kila mmoja aziona. Sasa ikiwa ulikuwa ukifanya khairi hapa duniani utayaona, na ikiwa ulikuwa ukifanya shari basi utayaona. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah ma asabat min musibatin fabima kasabat aydikum, lolote litakalowafikia kutokamana na mitihani, misiba, mikasa, basi ni yale ambayo kwamba mmepalilia kutokamana na mikono yenu hapa duniani. Ikiwa tunaona life imekuwa jiwe, yani life imekuwa ngumu ngumu sana, mpaka kila mmoja alalamika, hakuna maskini, hakuna tajiri, bali wenyewe wasema imekuwa ni afadhali maskini. Lakini ukimwangalia tajiri, roho ya mdunda kila wakati Sheikh, kila wakati mambo ya panda tu, kila wakati mambo ya panda. Vipi maisha yawe magumu? Kwani Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika dunia hii kutuadhibu? La hasha wa kalla. Yote haya ni sisi wenyewe tumeyapalilia tulipokuwa tumesahau kujipamba na sifa ya taqwa Allah. Ndio hali ikafika hapa ilipofika. Maisha kuwa magumu ni kwa sababu ya kukosekana taqwa Allah, kwa sababu wenye taqwa Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi wepesi, amewaahidi riziki pasina kuzitarajia. Vipi leo wewe uwe ni Muislamu kisha usiwe na riziki? Vipi wewe uwe ni Muislamu kisha uanze kubabaika? Vipi leo wewe uwe ni Muislamu kisha mambo yawe magumu? Na Mwenyezi Mungu asema yoyote atakayemwogopa Mola yaj'al lahu makhraja, atamjalia wepesi. Yaj'al lahu min amri yusra. Wepesi watoka kwa Mola, sio kufanyiwa favor na bosi. Hii ni favor kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, haina mfano Sheikh. Hakuna kufeli. Ukiandikwa jito na Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna shida. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea namna gani tutafanya mambo mepesi, lakini sisi tumeisahau taqwa Allah, mambo yamekuwa magumu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea namna gani tutafaulu katika maisha ya kiduniani na ya kesho akhera, lakini sisi kwa kuisahau taqwa Allah tumefeli. Ajabu hii ni Waislamu, na sisi ndio tunaoisoma Qur'an. Tena la kushangaza na la kusikitisha, waliofeli zaidi ni wale viongozi wa dini. Wale wanaongoza watu katika dini ndio wamefeli kabisa, mpaka hawaoni mbele wanapotembea. Ni hivi ni hivi, ni leo ni kesho, ni sisi ni nyinyi. Hao ni viongozi wa dini waliobeba risala ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, waliomrithi rasmi Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, mpaka wakatangazwa al-ulama warathatul anbiya, falaula al-ulama lakana an-nasu kalbahaim. Lau ingekuwa si wanazuoni watu wangekuwa wanyama. Na sisi kwa kuwa hatuna tena wanazuoni, wamekosa mwelekeo, na sisi ndio tumekuwa kama wanyama, bal adhal, bal tumekuwa ni zaidi ya wanyama. Yasikitisha Waislamu kukosa kiongozi katika maisha yao. Hili jambo hatuwezi kusamehewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katu. Tusahau Waislamu kutokuwa na kiongozi, hatutaweza kusamehewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katu. Na ndio maana masahaba, Mtume alipoanguka tu, kitu cha kwanza walitafuta kiongozi. Hakuna sehemu pataendelea bila ya kuwa na kiongozi. Lakini tutapata vipi kiongozi na sisi hatumchi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Sisi uongozi wetu tunaotaka wa kidunia. Na ukitaka kuthibitisha kuwa Waislamu hatuna kiongozi, angalia katika mikakati yetu ya kidini, angalia namna Waislamu wanavyodhalilika, Angalia Waislamu wanavyoomba barabarani. Tizama mabinti wa Kiislamu wanavyotembea uchi barabarani. Angalia vijana wa Kiislamu mabarobaro walivyooza mitaani. Ni kwa sababu hatuna uongozi. Waliokuwa na uongozi wote walifaulu. Tutakosa vipi kiongozi na sisi ni Waislamu na Uislamu ni uongozi? Vipi sisi tutakosa uongozi? Kwa sababu hatumchi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lau tutaweka uongozi na mfumo wa Kiislamu, na tukizungumza haya Waislamu hatumaanishi ya kuwa tutokeni tushikeni mapanga ama tushikeni bunduki tupiganeni na wasiokuwa Waislamu tutukueni uongozi. Haimaanishi hayo shekhe, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuenda na taratibu kama hizo. Ni sisi wenyewe, wala Mola hataki nguvu zetu na ujanja wetu. Mwenyezi Mungu ataka hapa shekhe, tukiwa na takwa Allah, tukiwa tutakuwa tunatekeleza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na tukatazika sisi wenyewe na makatazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, uongozi utakuja wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya siasa wakati alipoenda Madina, hakufanya siasa. Siasa yake ilikuwa ni ya uhakika, yani ukimtizama tu yeye mwenyewe wakubali uongozi wake, yani yeye mwenyewe tu. Masahaba ukiwaangalia uko tayari kuongozwa na wao. Na sehemu zote soma tarehe utapata Mtume alizozishika alizishika kwa sababu ya takwa Allah, vile namna walivyokuwa wamejipamba bwana Mtume na masahaba, uongozi wenyewe ukaja mikononi, wakaweza kujipanga wenyewe. Anayestahiki kuwa kiongozi akapewa uongozi, anayestahiki kufuata akafuata. Lakini hivi sasa hebu tuambie Waislamu, tagueni kiongozi, pigeni kura, serikali imetenga pesa, Waislamu tegueni kiongozi wenu Kenya mzima. Huyo akishasema ndio ashasema, na akisema no ni no. Uangalie kama tutauana hapa sisi, tutakatana, kutapiganwa Sheikh. Sisi huwa tuko tayari kupigana kwa masala ya mwezi, masala ya mwezi sisi huwa tunataka kuuana. Oh, usizungumze masala hayo, mambo ya ikhtilafu. Hizo ikhtilafu ndio tunazozitaka Sheikh sisi, ndio rehma kwetu sisi, ndipo tutakapojua pale ambapo kwamba twafeli ili tupate kupatengeneza. Ikiwa sisi tutaweza kupigana kwa sababu ya mwezi, jambo gani tutaweza kushirikiana sisi Waislamu? Alafu kisha kitu cha kusikitisha zaidi, kila mmoja ni mjuzi wa hilo. Yani kila mmoja ametosheka na dini, hakuna tena hamu ya kusomewa hivi sasa. Yani ile elimu yetu ilivyokuwa kali hivi sasa, mtu ana elimu mpaka ya kutegua, shekhe huyu yuko sawa, ule shekhe yule bwana, ule porojo tu yule bwana, shekhe yule ni mnafiki, huyu ni mtu wa sunna huyo. Yani wewe shekhe huna kitabu hata kimoja umesoma cha sheria, hukuenda madrasa ukapiga goti ukaelewa Uislamu wasemaje na vitu gani wafaa kuzungumza na vitu gani hufai kuzungumza. Leo waja kupata elimu mpaka ya kutegua shekhe huyu yuko sawa na shekhe huyu hayuko sawa. Ajabu, hii ni Uislamu, ndio elimu yetu tulionayo. Huyu ni mnafiki, huyu si mnafiki, huyu ni mtu wa sunna huyu. Sasa tumekuwa ni watu wa sheshegi, watu wa mikao. Tukiamua mara hii ni mrengo huu, mara hii ni mrengo huu. Tukiamua mara ijayo ni mrengo huu, tuamua ni mrengo huu. Haya yote yasingepatikanwa ikhwatal iman ikiwa sikukosekanwa kwa takwa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mazuri yote aliyoyaandaa ameandaa kwa ajili wanaomcha Mungu, ya hapa duniani na ya kesho akhera. Bal hiyo janna ambayo kwamba twaisikia, ambayo kwamba twaipigania, kila mmoja anachokiomba aomba kuingia peponi, hakuna walioandaliwa isipokuwa ni wacha Mungu. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema tilkal janna, tilkal jannatu allati nurithu min ibadina Man kana taqiya. Hiyo pepo hiyo munaoisikia na kuitaja na inayoelezewa na kila mmoja anaiomba usiku na mchana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hayo mema mnayoyataka ya pepo wameandaliwa wacha Mungu. Tilka aljanna, hiyo pepo, tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, watakaoirithi, watakaoinali, watakaoipata, watakaoingia humo ndani ni wale ambao kwamba wamejipamba na sifa ya taqwa Allah. Ndio al-Imam Ali akatupa mwongozo mfupi wa namna gani mwanadamu atajihisi kwamba yeye ana taqwa. Katika wizani gani wewe utajihisi wewe uko katika wacha Mungu? Akatuambia ni al-khawf min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil wal-isti'dad liyawm ar-rakhil. Ni kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumcha na kukifanyia kazi kitabu cha Mola ay Qur'an, kuisoma na kuifuata na kutoshelezeka na kichache ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku, na kujiandaa na siku ya mwisho. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala asema waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, kujiandaa na siku ya mwisho. Na sisi ikiwa tutaka kufaulu ikhwatal iman wal islam, ni lazima tujipambe na sifa ya taqwa Allah. Alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, jilazimishe sana katika kumcha Mola ikiwa umeghafilika. Yaatika bil arzaqi min haythu la tadri, riziki zitakujilia pasi na kujua. Yani wewe utaona milango ya riziki Mola Subhanahu wa Ta'ala ameifungua za kuingilia riziki pasi na ya kutarajia, pasi na ya kuzijua zatoka wapi. Na sisi Mwenyezi Mungu atatupamba na sifa ya takwa, atujalie ni miongoni mwa wacha Mungu, atupe baraka za wacha Mungu, atuhifadhi na kila maadui, atujengee Uislamu wetu na takwa yetu, atupe nusra katika Uislamu, akisimamishe kilima cha haki cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum.